Ndio hivyo bi mkubwa.
Sawa.
Mimi nishapenda mwenzio, mimi nataka kuoa. Maana nakwambia nimekuwa. Siwezi kukaa hapa hapa kila siku nyumbani nini.
Ha? Hapo sasa unajua saa nyingine yaani unanipeleka vizuri alafu unataka kunikoroga koroga. Unataka kuoa, unataka kuolewa.
Na bi mkubwa anazingua naye anaolewa bi mkubwa. Mimi nimeona kuna mtoto yani kazuri yako bi mkubwa, hata mwenyewe ukaona wewe utakubali.
Zesti. Zesti wewe uchuro.
Mtoto anatokea wapi bi mkubwa? Kila siku na kazi ya kulalamika hapo, anataka wewe sijui kuosha vyombo, sijui kufanyaje. Mimi kikuletea mtoto yupo ndani huko anakusaidia inakuwaje? Sinakuwa fresh tu ya.
Mungu we jamani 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 hapa jamani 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 tunabeba mimba tunazaa watoto au tunatoa maradhi tumboni. Zesti wewe ni mzima.
Wewe tulia bi mkubwa, nikupange, umesikia? Mtoto chenyewe ukikiona bi mkubwa wewe mwenyewe utakubali. Wewe utasema da mwanangu respect yani.
Wewe mtolee uchurwa. Hebu rudia tena maana labda sijasikia vizuri. Wewe ndo unataka kuoa.
Ndiyo bi mkubwa.
Sasa ulichokuwa wewe ni kitu gani ulichokisema kwamba wewe ni mkubwa, mimi nimekuwa najitambua? Wewe unajitambua unataka kuoa.
Sasa bi mkubwa, hebu angalia kila siku nalalamika hapa, oh, sio kufagia, sio kuosha vyombo. Mimi nikikuletea mtoto hapa si anakusaidia saidia vikazi vya hapa nyumbani.
Wewe usinichanganye akili zangu. Kwanza nakwambia hata stori zako na kutoka. Jamani, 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 jamani. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi.
Sasa sikiliza bi mkubwa. Wewe mimi nakupanga hivyo hapa nikuletea mtoto mzuri nini? Eh? Wewe mtoto mwenyewe ukimuona mwenyewe utakubali.
Zesti toka hapa. Wewe mtoto toka hapa. Jamani, kwa nini mtoto nimemzaa lini jamani, mwezi wa ngapi, tarehe ngapi jamani huyu mtoto? Akatoka kajaja miguu kweli hapa. Mungu nisaidie jamani, jamani, jamani.
Unajua nini Flash?
Naam Mdumbo.
Kuna wakati nashindwa sijui hata nikuelezeje, maana inafika hatua moyo wangu unaniuma sana, naumia sana.
Mdumbo, moyo wako unauma vipi? Mbona unanichanganya?
Unajua mimi Zesti nampenda sana, na kila napojaribu kumwambia hisia zangu ni mtu tu ambaye anaonekana hataki kunielewa kabisa. Nashindwa kuelewa nitumie njia gani ambayo itamfanya Zesti aamini jinsi gani mimi ninavyompenda. Ndio kitu ambacho kikubwa ananichanganya mno.
Nani? Sijasikia vizuri nani?
Zesti,
Zesti. Ah! Mwanangu Mdumbo, mwanangu. Ah!
sasa mbona unanicheka?
Hapana mwanangu. Umepotea Mdumbo. Zesti huyu unamjua mimi Zesti. Yule ana tabia za yeye mwenyewe kwanza, Unavyomuonaona tu vile. Anapenda yani yeye mwenyewe dume kwanza. Kwanza ukimwangalia yeye mwenyewe dume. Inakuwaje wewe unampenda?
Unajua mimi labda pengine hujanielewa. Nikimtazama Zesti naona kabisa imani inanituma kwamba atabadilika. Pamoja na vile alivyo, lakini yule bado ni mwanamke hata iweje. Na imani yangu tena inaniambia ipo siku pengine anaweza kubadilika. Na hayo mengine yote mimi siyatazami, nachokitazama mimi ni jinsi gani ninavyokuwa namhitaji.
Sawa. Kwa kuwa umeamua kwa moyo wako mmoja, haina shida.
Sawa, ila nakuomba ndugu yangu, hata wewe siku kama unakutana naye, hebu jaribu basi naye kumwambia mimi jinsi gani ninavyomhitaji. Kila mtu na pengine hata wewe anaweza kukuelewa. Unajua mimi naongea sana ila bado.
Mimi nitamwambia nikutana naye. Lakini ukikaa naye ndani ndio mnafanya kazi ya kupigana tu. Itakuwa kama Tyson, nyumba itakuwa kama ya Tyson.
Sasa mbona kama unanikatisha tamaa hivi?
Hamna Mdumbo.
Sawa basi wewe fanya tu hivyo.
Haina noma mwanangu. Mimi nikutana naye nitamwambia. Siwaze mwanangu. Wewe wangu mimi.
Sasa mbona jana umefeli maisha?
Mwanangu, maisha ya jana mwanangu nilikuwa sielewi.
Sasa tumemwagiza vitu maisha kweli atakuleta dharau.
Mwanangu si alitokea nani namna gani vipi wazee pale juu.
Sasa wazee wameshindwa kupita bondeni pale chocho pale.
Oa nimeteza kweli nimekula buu namna gani vipi chenji kimeangusha sielewi.
Oh, unajua nini? Huyo hapa wazee wake wanamfuatilia sana yani.
Sasa kama mimi sarudi shuleni sasa akasome.
Mwanangu maisha ya shule wewe mwenyewe unajua maisha ya shule magumu mwanangu.
Ona unavyoona mwanangu na msomi hapa. Kazi hamna hapo.
Mwanangu bora ubebe tofali.
Kidomo rafiki yangu, domo la bangi
Sema mnajua nini wanangu? Yaani mimi nachekelea tu hapa lakini kuna kitu kinanyima amani kweli yani.
Yaani tatizo lako wewe Zesti, kila siku vipengele wewe tu. Kila siku vipengele wewe.
Pengele.
Sisi na vipengele vyetu, lakini tunakausha tu.
Pengele wapi babu?
Sema kweli si wenyewe tunaviweka rohoni. Kwa vingine mwanangu kaa navyo.
Na kaje navyo mwanangu, mimi siwezi kufana tai shingoni. Mimi lazima niwafikishie taarifa wanangu.
Sisi tuna vya kwetu lakini tunakaza.
We kadha mwanangu, kipanacho rohoni utajua mwenyewe. Mimi kuna boya ananifuatilia.
nani?
Falafala fulani tu hivi anatokea mitaa kati hapo mwanangu ananifatafata. Yaani kaona kunifatafata mimi haitoshi, kamfuata hadi mimi mkubwa mwanangu. Eti kaenda kumwambia anataka kunioa.
Anataka kuoa?
Eh.
Sasa nataka kukuoa mwanangu, afu wewe si ule una kingasti chako kile. Yaani una demu wako afu tena nawe unataka kuolewa.
Veshi.
Wazeshe mwanangu.
Kwa hiyo Zesti unajua hiyo.
Veshi. Veshi.
Hiyo imekaaje hiyo wanangu?
Mimi sijaelewa mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo wanangu mimi nawaambia mambo ya msingi hapa tena mimi naleta masiara nini ile.
Wewe mwenyewe lazima wewe mwenyewe huwezi kuelewa kama mchezo kama hiyo.
Unajua kwa vitu vinachekesha namna gani vipi familia si wajua ile.
Mwanangu wewe una demo hapo unataka
Oya wanangu mimi nitawachenjia sasa hivi.
walilai.
Wewe boy kakutafuta wewe.
Wewe wenyewe katika mnavyoona mimi kwa hapa kuna shepu ya kuolewa hapa babu.
Wewe na mtoto wako.
Shepu yako umekaa kama roboti mwanangu.
Jiona mtoto wako.
Maisha kwa roboti tena mwanangu.
Ah, hamna mwanangu, sijui hata sasa.
Make five si wajua 45.
Hapo unajua analeta masiara mwanangu, analeta masiara kwenye nani mitikasi ya kweli analeta masiara mwanangu.
Basi basi.
Oa kaza mwanetu vipi?
Ndio na kazi.
Hapo huyu mwenyewe anafanana na mimi tu mwanangu, wewe anasuka huyu.
Yeah.
Alafu mwanangu nywele zake zenyewe nzuri.
Mbona kama hivyo sasa naanza kushikana?
Wewe unashinda kunielewa.
Nashindwa kuelewa kuhusu nini?
Mimi nakuelewa, nakupenda.
Nimeshakwambia sitaki hayo mambo yako ya ajabu.
Hutaki nini wewe? Tulia wewe, mtoto mzuri wewe, unakaza kaza nini wewe?
Nakwambia sitaki mambo yako. Naomba uniache niondoke.
Mimi nakupenda.
Yaani hii dunia.
Dunia imefanya nini mrembo? Eh? Dunia imefanya nini?
Afu nishakwambia mimi sitaki mambo yako ya ajabu ujue. Sio sijakwambia, nishakwambia sitaki mambo yako ya ajabu kabisa.
Sikia wewe mtoto, unajua wewe
Nimekwambia hivi sitaki mambo yako. Tena nipishe niondoke.
hapa uondoke leo. Yaani mimi leo mpaka niondoke na wewe.
Unaona?
Mimi nishakwambia mimi nakuelewa.
Zesti. No, this is too much. Nini unafanya? Uliona wapi kuna mapenzi jinsia moja? Ina maana unafahamu kwamba huyu ni msichana kama wewe?
Hebu kelele bora wewe.
Eh, ndio. Bora ulipokuja hata unisaidie. Kila siku namwambia nakuwa nielewi.
Hivi ni mara ngapi nikwambia usinifuatilie? Nimekuonya mara ngapi bro? Nadhani unachokitafuta kipo njiani kinakuja.
Mimi ninapokufuatilia ni kwa wema tu. Sawa. Na hayo unayafanya sio Mungu peke yake, hata jamii hayapendezi kitu ambacho unakifanya kwa ujumla. Tafadhali naomba ubadilike.
Wewe unataka nibadilikaje? Eh? Nitoke mrefu niwe mfupi, si ndio mwanangu? Ni mimi nimekukanya mara ngapi mwanangu? Hivi unachukuliaje yani wewe? Unachukulia baridi si ndio? Sikia. Oh mwanangu, naomba nipotezee. Hii mara ya mwisho nakwambia mwanangu. Mwanangu nipeperusha ndege yangu, si ndio?
Zesti,
Wewe vipi wewe? Hebu pata mishe zako mwanangu.
katika ile mimi naamini sitochoka kukwambia kila siku. Huku ulipofikia ni mbali. Wewe ni mwanamke na wewe pia unastahili kupendwa kama unavyopendwa wanawake wengine. Lakini kama hilo halitoshi, unafahamu jinsi gani mimi ninavyokupenda. Mambo gani unafanya Zesti?
Wewe, achana naye mwanangu.
Niache. Nishakwambia sitaki.
Oe. Oe wewe mrembo. Oe mwanangu, unakiona? Unaona ulichokifanya? Umenipeperushia ndege wangu, si ndio? Eh? Umenipeperushia ndege wangu. Sasa sikia nikwambie. Tena naomba unisikize kwa makini. Hiki ulichokifanya hiki utakilipa. Unachokitafuta utakipata boya wewe.
Shenzi yani mwana.
Nilijua agaje
Mimi nilikuelekeza vipengele.
Tatizo nichanganya vitu vingi.
Sio ulichanganya, kwani hujielewi mwanangu, kichwa chako kipo vipi?
Sasa pale mimi nimepiga pa pa, maana nikaanza kusikia kichwani kuna vyuma vinagongana, nasikia pu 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 pu. Ha.
Achana na vyuma. Maisha ya kweli mtaani ulifika, au ndio mwanetu umeangusha 18.
Si nienda kwenye ile dimbu la mama nani nikajikuta nimelala kwenye matuta basi.
do
Yaani wanangu yani hapa yani na ma stress kama yote wanangu. Yaani yule boy ananifuatilia kichizi yani. Yaani mimi kama vipi wanangu, mimi nimekuja kuomba ombi hili.
Vipi tena mwana?
moja.
Yaani na ile mtake msitake wanangu mtalifanya.
Vipi mwanangu Zesti?
Yaani yule jamaa mwanangu yule bwana ananifuatilia fuatilia kila kona ananifuata ananifuata mwanangu. Yaani mimi nashinda hata kumuelewa.
Kwani tatizo nini mpaka sasa hivi?
Mimi namkataza lakini haelewi.
Mbona tuchanganya Zesti? Mbona wewe uko hivyo mwanangu, ni mtu mmoja afu tukuzuia kukunja sura kama hivyo kweli mwanangu?
Anazingua mwanangu. Wewe ni juzi tumekuja nimewapa story hapa.
Kwani mshafanyia bado wewe bado anakusumbua?
Yaani ananifuata mwanangu kila kona yani mpaka nakosa amani yani. Yaani ananifuatilia kinoma yani.
Unajua kwa kufundishwa adabu ujue.
Sema mtoto mdogo unajua itadharau, unajua maisha kweli
Kwa maisha ya kweli kwani
Adabu dharau.
juu.
Sema sikia mwanangu. Kwenye 18 zangu kule pale ataingia yule. Mimi naelewa mimi mikato yake kibao nini naielewa yani. Kama vipi wanangu sikia. Mimi njia zake nazielewa. Kama vipi ipo siku tumfanyizie tu.
Kama njia zake unazijua baridi sisi tunanuna.
baridi sio yote ile tunapunga mtaani kwake.
Baridi mwanangu.
Sema shamba kama hao waelekeze.
Yaani amenikoa mwanangu.
Sema maisha ya kweli hapo anafeli.
Yaani yule shemeji yenu yani ndio huyu hapa mwanangu.
Yes. Ah, shemeji. Oa vipi mwanetu? Oa, shemeji huyo.
Vipi mlamu?
Ya, da. Se noma kweli yani. Kwa ndo vile mazingira fulani ndo huyo.
Yaani ndio huyu hapa mwanangu, wewe mwambie ateme vesi tena nini hapa?
Oa, mtongoze mwanangu, sisi tunataka tusikilizie hapa. Eh, yani vile vile ile papa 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 paka cha nne, yani tunataka tusikilize vocal hapa.
Zesti, mbona sielewi mimi?
Uelewi kuhusu nini babu? Eh? Uelewi kuhusu nini mwanangu?
Wewe si ndo shemeji yetu, uelewi nini sasa?
Eh?
Wajieleze mwanangu hapo.
Wewe sio dari mwanangu wa kusema mashairi nini?
Unajua kutongoza sana mwanetu, au vipi?
Eh.
Eh?
Vipi mlamu?
Sikia kwanza kaa chini.
Subiri kwanza. Zesti, kwa nini unafanya mimi hivi? Eh?
Kukufanyia kuhusu nini babu?
Oa,
Oa vipi?
Oa sema nini tena?
Sisi hatutaki kuchelewesha ujue.
Oa asia.
hebu naombeni mimi niacheni mimi.
Oa asia, hamna kuongea naye kizungu.
Kweli.
Wewe mwenyewe anashuka.
No, oa. Boss, mambo ajabu wewe.
Asia.
Meza sisi.
Oya mwanangu tuondokeni msala.
Mazesti! We mama Zesti!
Nini tena shoga yangu na wewe jamani? Yaani umenishtua.
Nimekushtua nini mwanao?
Ha?
Mwanao nimemkuta anaua huko.
Anafanya nini tena?
Nimemkuta yeye na wenzie wamempiga kakasha, wamemwangusha chini. Sijui wameua si imekwaje. Yaani sielewi.
We, wapi huko?
Huko.
Wako wengi?
Ehe.
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Nisubiri hapa hapo, ngoja nikabadili nguo nipeleke.
Wapi?
Wapi?
Nikupeleke wapi? Mie nikupeleke wapi?
Kule walipokuwa wanampiga.
Taarifa nimekuletea kaa kwa kutulia bibi wewe. Mwana wake atakwambia kila kitu. Sitaki mambo mengine. Upo na naondoka.
Nipo. Mungu.
Ehe. Tena nimesahau. Sasa mwanao akija, umwambie si Mama Amina amekuja hapa kaleta taarifa, sitaki. Umenielewa? Manake mwanzo nimekupa ushauri mzuri, umeenda kumwambia kaja kulifanyia balaa pale kwangu.
Nimekuelewa.
Sasa leo sitaki tena. Asije kanitoa na mapanga mwana wake, mwanao mwenyewe unaambia kitake kibovu. Sitaki balaa la mwanao. Taarifa nimekupa, msubirie mwenyewe. Upo? Kwa heri.
Haina shida shoga, nenda tu. Maka hata hivyo ushaniumiza roho yangu kama nini. Haina shida, mtoto ni wa kwangu, hamna shida. No, jamani, Mungu we.
Vipi mdumbo rafiki yangu? Mbona sikuelewi? Kuna nini kimekukuta?
Wewe acha tu ndugu yangu. Unajua nashindwa hata kuamini. Lakini yule nimpendaye ndo ameniumiza mguu wangu.
Nani Zest?
Ya, ni huyo huyo.
Huyu Zest ndo kafanya tena haya.
Ndio yeye. Lakini mimi naona haya yote anayefanya ni kazi bure. Mimi bado namhitaji sana na wala sijakata tamaa. Kwa sababu kuna ule msemo unaosema kofi la mpenzi haliumi. Ya, bado namhitaji sana na wala sijakata tamaa katika hili. Nampenda tofauti ninavyodhani.
Kabisa, kabisa. Kakufanyia hivi, kakuvunja sijui mguu, sijui mkono saizi hapa ndugu yangu, bado tena moyo wako wewe unauchukua unawekeza kwake. Yaani hujalizika na alichokufanyia. Na leo hii bado hata ndo ulisema sijui unataka kuchukua umweke ndani. Haya ndo bado hata hujamweka ndani. Leo hii amekuta haya makubwa. Je, ukimweka ndani inakuwaje sasa mwanangu? Mbona unanichanganya saizi?
Una haki ya kuongea yote ndugu yangu. Lakini mimi niko sawa kabisa yani.
Kabisa.
Ya.
Umelizia kabisa, umelizia.
Ndugu yangu moyo.
Sawa.
Yaani moyo wangu.
Sawa, sawa baba. Baba sawa. Vita mapenzi haingiliwi.
Ya.
Utashinda. Umevunjika mguu?
Bado sijajua, lakini nachokiomba msaada wako, naomba unipeleke nyumbani ndugu yangu.
Sio nyumbani. Hapa twende hospitali. Ukisema nyumbani sasa kule nyumbani anaenda kutibia nani?
Hapana, maumivu yakizidi sana nitamuona daktari. Lakini kwa wakati huu naomba unipeleke nyumbani ili nikapumzike.
Sawa mwanangu, mimi nitakupeleka. Kwa sababu vita mapenzi haingiliwi. Jipe moyo utashinda. Twende nikupeleke. Lakini mwanangu, kwa nini tusishtaki?
Acha tu. Wewe Flash hujapenda ndugu yangu.
Ah, wewe ingekuwa sijapenda kama huu mimi si nitaonekana bwege wewe. Wewe si nitakuwa hivi, si nitaonekana mimi washankosa. Vipi mwanangu? Sema mwanangu sio kweli wala nini. Mimi yani sijapenda yani mwanangu au kamu. Ah. Wewe damu yangu.
Wewe hebu njoo. Rudi hapa. Haya, umetoka?
Sasa maswali gani wewe bi mkubwa?
Wewe, ninavyoongea na wewe nijibu kama ninavyotaka. Umetoka wapi na mlikuwa mnampiga nani kule? Na kwa sababu gani?
Wewe taarifa umezipata wapi bi mkubwa? Alafu bi mkubwa mimi kila siku mimi nakwambia kusikiliza maneno ya watu hayo mimi.
Mimi sikiliza nikwambie this. Mimi simpiga huyo, sijui ni nani mlikuwa mnampiga huko mnamchangia sijui nani sijui mtu gani mlikuwa mnamchangia huko mnampiga. Na sikiliza nikwambie. Wewe sasa hivi mtoto huo umenishinda tabia. Na kama umenishinda tabia, sasa ngoja yule kaka wako anyanyuke pale, aende polisi huyo ukamatwe hapa, upelekwe kule polisi kule, wakaenda ukanyia kwenye ndoo, wakupiga virungi, Kuja hapo utakuwa umenyooka.
Miguu wanazingua kinoma. Sasa si waende polisi? Waende polisi, mimi wana ushahidi gani? Watakuja kunikamata bila ushahidi. Yaani mimi mpaka ulete ushahidi babu, mimi ndo wananikamata hapa.
Aha, kumbe shida yako ushahidi. Sasa nitakukamata mimi mwenyewe nikupeleke polisi. Wakakurushe vichura, wakupige virungu vya mguu. Afu ulale pale, nimwambie mwacheni alale hapa anyee ndo ukirudi utakuwa umenyooka Zest.
Na yeye mambo gani sasa hayo? Sio watanipelekaje polisi mwanao? Eh? Hebu angalia polisi wenyewe wale kukuhoji tu lazima kupige virungu vya magoti nini? Wanataka mimi nivunjike miguu, si ndio?
Utajua mwenyewe.
Sikia bi mkubwa, mimi yule jamaa mimi yule ananifuatilia fuatilia sana yule. Ananifuatilia fuatilia sana kama mkia. Mimi ndo maana nimeona nimfundisha adabu kidogo yani.
Kwa wale walikuwa wanafundisha adabu.
Ndio nilikuwa namfundisha adabu.
Sasa na wewe utaenda kufundishwa adabu huko polisi. Wewe unajua kufundisha watu adabu na wewe utaenda yaani wewe. Mungu. Hiki ni kituko gani jamani? Huyu ni mtoto ni kituko.